Habarini za leo wanafunzi. Leo ni siku nyingine tena, basi tunaendelea na somo letu la Kiswahili darasa la tano. Endelea na somo la Kiswahili darasa la tano. Mada ni kuonesha uelewa wa jambo alilolisikia. Mada ndogo kusikiliza na kuonesha uelewa wa jambo alilolisikiliza. Basi ni somo la nane. Somo la leo linahusu kupokea taarifa kutoka katika kauli halisi kwa kubainisha nafsi na nyakati. Kupokea taarifa kutoka katika kauli halisi kwa kubainisha nafsi na nyakati. Somo zuri ambalo bado linatukumbusha kwenye mada ya mwanzoni kabisa tulishajifunza kauli halisi, kauli taarifa. Basi leo somo hili litatukumbusha tena kuhusu kauli halisi, lakini ambazo tutakutana nazo kupitia njia hii ya habari. Habari, kifungu cha habari. Basi ndani yake tutakutana na hizi kauli mbalimbali, kauli halisi. Kwa hiyo tutaweza kuzibainisha hizo kauli mbalimbali, kauli halisi zilizotumika ndani ya hii habari yetu. Habari inasomeka kama ifuatavyo. Hapo zamani za kale kulikuwa na mvuvi ambaye aliishi na mkewe katika kibanda kibovu karibu na ufukwe wa bahari. Siku moja wakati akivua samaki kwa ndoana, alimuopoa samaki wa ajabu. Samaki yule alimrai mvuvi, "Tafadhali naomba uniache niishi. Mimi ni mwana wa mfalme wa bahari." Kusikia vile, yule mvuvi akajibu, "Oh, usiseme maneno mengi. Sina haja ya samaki anayezungumza. Nenda zako." Aliporudi nyumbani na kumweleza mkewe, mkewe alikuja juu. Kwa nini hukumwomba lolote mwana yule wa mfalme? Kwani ningeomba nini? Akauliza. Ah, sisi tunaishi katika kijumba hiki kibovu. Kwa nini hukumwomba atusaidie nyumba? Yule mvuvi alikwenda ufukweni na kuita, "Ewe bwana mfalme wa bahari, njoo nisikilize. Mke wangu amenituma nije nikuombe msaada wa nyumba." Mara yule samaki akajitokeza na kumwamuru arejee mara moja nyumbani. Mvuvi alipofika nyumbani, alimkuta mkewe katika nyumba ndogo nzuri. Lakini baada ya majuma mawili, mke wa mvuvi alianza kunyong'onyea na siku moja akapasua jipu. Kajumba haka hakatoshi na hata kabustani tuliko nako ni kadogo. Nenda basi kamwambie yule samaki atupatie kasri. Mmewe alimsihi sana mkewe ili waridhike na walichokuwa nacho, lakini aling'ang'ania. Mmewe alikwenda shingo upande. Hata hivyo, mwana mfalme wa bahari aliridhia ombi lile. Wakapata kasri kubwa lililokuwa na watumishi wa kila fani na waaminifu, samani na dhahabu na bustani kubwa iliyojaa kila aina wanyama na ndege. Mvuvi akaamini kwamba yeye na mkewe wataishi kwa furaha kwa siku zote za maisha yao. Walipoamka, mkewe akaja na ombi jipya. Alimtaka mmewe akamwombe samaki ili wao ndio wawe mfalme na malikia wa nchi ile. Baada ya kumwona mmewe anasita, akamwambia, kama wewe hutaki kuwa mfalme, mimi nitakuwa mfalme, nenda kamwambie samaki. Samaki alipopewa rai hiyo, alitekeleza. Mke wa mvuvi akawa mfalme. Hata hivyo, mfalme huyo hakuridhika.
Sasa akataka awe mtawala wa watawala wote. Hapo mmewe alikataa, akamwambia, mimi ndiye mfalme na wewe ni mtumwa wangu tu, tekeleza ninalokuamuru. Hata alipopata kuwa mtawala wa watawala, mke wa mvuvi hakuridhika. Sasa akataka apewe mamlaka ya kuamuru jua liwake na mwezi ung'are. Samaki alipopewa ombi hilo, akajibu kwa maneno machache, rudi nyumbani kwenye kibanda chenu kikuukuu. Na huko ndiko wanakoishi hadi leo. Mwanafunzi, nadhani umefurahia hii hadithi nzuri sana ya huyu mvuvi na samaki wa ajabu. Samaki ambaye tunaambiwa ni mwana wa mfalme, samaki mwenye uwezo mkubwa. Nadhani utakuwa umefurahi kweli kusikiliza hii hadithi fupi. Basi baada ya hadithi hii kuna zoezi ambalo utapaswa kulijibu kadri jinsi ulivyoweza kusikiliza kwa umakini kabisa na umeweza kuzisikiliza na kuziona kauli sasa halisi ambazo zimezungumzwa na wazungumzaji katika hii hadithi. Na tunajua kwamba kauli halisi huwa zinakuwa katika muundo gani. Basi kumbe itakuwa ni rahisi kwako kuweza tu kuandika na kujibu maswali kama inavyouliza kwenye zoezi hili. Basi utakie siku njema na kazi njema. Usisahau kuweza kuikusanya hii kazi zako zote siku ya Ijumaa.